Bismillahi al-Aziz al-Hakim, alhamdulillahi al-Aziz al-Hakim, subhanallahi al-Aziz al-Hakim, Allahu akbar al-Aziz al-Hakim, la ilaha illa Allahu al-Aziz al-Hakim, hasbi Allahu al-Aziz al-Hakim, la hawla wala quwwata illa billahi al-aziz.
Hakim, naam. Azizul Hakim, naam. Illa billahi al-Azizul Hakim.
Salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nimepata mgeni wangu kutoka Kagunga, mwisho wa Tanzania, huko karibu na nchi ya Burundi.
Naam. Naam.
Kaja kutembelea na kujua hali ya hikma ambayo imo ndani ya jina hili.
Al-Azizul Hakim.
Jina la Aziz Hakim ndio jina kubwa la Mwenyezi Mungu.
Naam.
Limetajwa mara ngapi
Mara 47 ndani ya Qur'an.
ndani ya Qur'an? Limetajwa mara 47.
Naam. Na saba. Naam.
Kwa hivyo shekhe wangu, nilikuwa nataka utusomee baadhi ya aya ambazo zimo hilo jina Al-Aziz Al-Hakim, ili tuone Mwenyezi Mungu alilitia wapi hilo jina lake.
Naam. Al-Hakim, Allahu Akbar. Naam. Allahu Akbar.
Tafadhali.
Naam, katika Surat Al-Imran aya 129 Al-Aziz Al-Hakim anatuambia wama ja'alahu Allahu illa bushra lakum wa tatma'innu qulubukum bih wama nasiru illa min 'indillah Al-Aziz Al-Hakim.
Min indillahi al-Aziz al-Hakim. Masha Allah, masha Allah.
Naam.
Hiyo ni katika sura gani?
Surat Al-Imran aya 126.
Al-Imran. Hebu irudie tena.
Allah anatueleza ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum wa tatma'inna qulubukum bih wama nasiru illa min 'indillahi Al-Aziz Al-Hakim.
Illa min indillahi al-Aziz. Hayo ni katika vita hiyo, katika Muhammad sallallahu alaihi katika vita anaongozwa.
Naam. Naam. Naam.
Asifikiri malaika, asifikiri silaha nazo, asifikiri watu wanao, amfikirie nani?
Naam. Al-Aziz Al-Hakim illa min 'indillahi Al-Aziz Al-Hakim.
Al-Aziz al-Hakim. Kwa sababu ndio ma nasru illa min indillahi al-Aziz al-Hakim.
Naam.
Masha Allah, Masha Allah.
Naam.
Haya, tupe ingine aya imo ndani hilo jina Al-Aziz Al-Hakim.
Naam, katika surati Maida sura ya 5 aya 118 Saidina Isa anamueleza Mola wake, Mola wake anamueleza Saidina Isa, in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim.
Ndio. Wa in taghfir lahum anta al-Aziz al-Hakim. Masha Allah, Masha Allah. Maana anasalimisha mambo yote ya mabaya ya wale watu kwa yeye mwenyewe Al-Aziz al-Hakim.
Allahu akbar. Azizul Hakim.
Ikiwa atawasamehe yeye ndiye Ghafur Rahim, na ikiwa atawaadhibu yeye ndiye Al-Aziz al-Hakim.
Naam. Naam, naam, naam. Al-Azizul Hakim.
Ndio.
Naam. Naam.
Tuendelee, tupe ingine aya ambayo tutakuta hilo jina.
Naam, katika aya ambazo zinazoendelea ambazo Subhanahu wa Ta'ala anajisifu ni katika surati Al-An'am, hii sura ya 6 aya namba ya 9, surati Namli.
Al-An'am. Ndio. Ndio.
Surati Namli Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya Musa innahu ana Allah al-Azizul Hakim.
Innani ana Allahu al-Azizul Hakim. Masha Allah. Kusema Nabii Musa alifundishwa ili aokoe watu gani?
Naam. Naam.
Wa Bani Israili.
Naam, Bani Israil.
Na Ibrahim akafundishwa ili aokoe Waarabu.
Naam, Bani Israil. Naam. Naam, ndio kwa Israeli. La ilaha illa huwa al-Azizul Hakim.
Na sisi naona kama na wewe utatuokoa sisi wa Afrika wewe.
Naam, naam.
Aya.
Naam.
Ndio.
Naam.
Tufundishe ingine aya.
Naam. Katika sura Ankabuti aya na namba ya 42 bado mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kutuambia inna Allaha ya'lam ma yad'una min dunihi min shay wa huwa al-azizul hakim.
Ndio. Azizul Hakim. Afu katika surati Tauba kuna aya vile vile, surati Tauba aya 40 inaeleza nini?
Naam. Naam.
Inamueleza Al-Azizul Hakim.
Naam, inamueleza al-azizul hakim in tasu in hivi ndio kichwa lakini naam, faqad nasarahu Allahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana.
In tansuruhu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma idh yaqulu la tahzan inna Allaha ma'ana fa'anzala Allah wa ayyadahum bijunudin lam tarawha waja'ala kalimata alladhina kafaru as-sufla wa kalimatu Allahi al-ulya wallahu azizun hakim.
Naam. Sakinata. Naam. Naam. Sufla wa kalimatullahi al-ulya. Naam. Azizun hakim.
Pamoja na kuwa maadui walikuwa karibu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sahibu yake Abu Bakar, lakini Mungu Mwenyezi Mungu asema atawanusuru tu kwa sababu yeye nani?
Naam. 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 Al-Aziz al-Hakim.
Al-Azizu Al-Hakim.
Naam.
Ndiyo, tuendelee kuona.
Allahu Akbar.
Ndiyo, endelea
Yeye ndio mwenye sifa ya juu kuliko chochote.
kuliko yote.
Naam, katika surati Ar-Rum aya namba 27 Subhanahu wa ta'ala anaendelea kutuambia huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi wa lahu al-mathalu al-a'la samawati wal ard wa huwa al-azizul hakim.
Ndiyo. Khalqa thumma yu'iduhu ahwanu alayhi a'la fi samawati wal ard wa huwa al-azizul hakim.
Allahu akbar.
Yani pamoja na kuwa na sifa zake zote amezitaja, Walahu al-mathalu al-a'la, lakini akasema wa huwa al-azizul, yani ni muweza kukufanyia kila kitu chako unachokitaka.
Naam. A'la, naam. Azizul hakim. Kila kitu, naam.
Kwa hivyo hili jina inafaa walijue watu wote, Kwa sababu ndio jina kubwa la Mwenyezi Mungu kupita yote.
Kabisa kabisa. Naam. Naam. Kuliko Naam.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata Nabii Ibrahim alimwambia Mwenyezi Mungu, inni muhajirun ila Allah ila rabbi azizul hakim.
Naam. Naam, alayhi salatu wasalam. Muhajiru ila rabbi innahu huwal azizul hakim. Naam.
Afu Mungu alimpa nini?
Ali.
Alimpa watoto, akampa wajukuu, akawafanya mitume, akawapa kitabu, akamjalia kheri za duniani na kheri za akhera, na akamjalia katika watu wema.
Naam. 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 Na akhira. Naam. Allahu akbar, Allahu akbar.
Kwa hivyo ni jina ambalo halitaki mtu yoyote au maskini, kwa sababu aingie katika ofisi ya Al-Azizul Hakim.
Naam. Al-Azizul Hakim. Naam.
Akirudishiwa tu uhai wake, basi hapo hapo aikae na nani?
Naam. Naam.
Na Al-Azizul Hakim, ili amuoneshe nafasi ya kwenda, kazi ya kufanya.
Na Al-Azizul Hakim.
Yani hakuna tena mambo ya kujiumisha kichwa, kujiletea changamoto kichwa chako.
Naam. Naam.
Wewe ni kumtaja nani?
Allahu akbar. Al-Aziz.
Al-Azizu Al-Hakim.
Naam, katika surati Luqman Mungu amezungumza hivyo. Khalidina fiha wa'ada Allahu haqqan wa huwa al-Azizul Hakim.
Azizul Hakim.
Naam, anatutaka tudumu.
Alafu ile aya inasema alafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma alafa
Qulubihim. Naam. Naam. Naam.
law anfaqta ma fil ardi jami'an ma alafta baina qulubihim inna Allaha azizun hakim.
Ardhi jamia. Naam. Naam. Azizun Hakim. Naam.
Sasa Mwenyezi Mungu katika hiyo aya waalafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma alafta baina qulubihim walakin Allah alafa bainahum innahu azizun.
Allah akbar. Allah akbar. Naam. Huwa al-Azizul Hakim.
Sasa kanitoa mimi wapi, niweka kutoa wapi?
Naam. Naam.
Na kutufanya lugha moja, na tupendane na yeye ni ajili ya kutangaza jina lake.
Naam. Na tumekutanishwa na yeye Al-Azizul Hakim.
Kwa kupenda tu jina lake tuweze kujikukutana, wewe utoke mbali na mimi nitoke mbali, wewe uzaliwe zamani na mimi nizaliwe zamani zaidi, ili Mwenyezi Mungu atukutanishe kuja kuzagaza nini jina lake Al-Aziz, kwa sababu anawahurumia watu, aliwapa ili jina mitume na manabii.
Naam. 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 Allahu akbar. Naam. Naam. Azizul Hakim. Naam. Allahu akbar. Naam. Naam.
Na sasa Mwenyezi Mungu anawahurumia wale ambao wakupata mitume wala wanabii, ili waweze kulijua ili jina na walitumie katika shida zao zote.
Allah. Naam. Allahu akbar. Naam, katika surati Fatir amezungumza hivyo. Katika surati Fatir, naam.
Ma anfaqtum
Katika surati Fatir aya ya pili anasema ma yaftahi Allahu linnas, aya ya pili anasema ma yaftahi Allahu linnas min rahmatin fala mumsika la wa ma yumsiku fala mursila lahu min ba'di wa huwa al-azizul hakim.
fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu wa huwa al-azizul. Yani kitu Mungu kafunga hakuna atakayefungua, na kitu Mungu aliyefungua hakuna atakayekifunga.
Hapana. Naam. Naam.
Wa huwa al-azizul, yeye ndio mwenye muweza.
Azizul Hakim. Naam.
Sasa hii neema imefungua, kuna mtu ataifunga?
Amna.
Wewe Kagunga umeshamjua, Tabora umeshamjua, Rumonge umeshamjua, Burundi umeshamjua, Mwanza umeshamjua, Dar es Salaam umeshamjua, Nairobi umeshamjua.
Naam. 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 Allahu akbar. Allahu akbar al-aziz hakim. Naam, naam, naam.
Kwa hivyo lazima watu wote watafanikiwa tu.
Allahu akbar. Naam.
Hakuna tena mtu atasema mimi na changamoto. Changamoto gani?
Imalizie kwa al-aziz al-hakim.
Ndio kwa al-Aziz al-Hakim. Ibrahim asema inni muhajirun ila rabbi al-Aziz al-Hakim.
Muhajiru ila rabbi aziz al-hakim. Naam.
Akampa watoto, akampa wajukuu, akawapa utume, akawapa kitabu, akampa kheri za duniani, akampa kheri za duniani na akhera, na akamfanya mtu mwema kupita wote.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufundisha hili jina Qur'ani,
Allahu akbar. Naam. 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 Leo tajwa mara 47.
Baki Nabii Ibrahim alijua kama lazima aombe mtume hata kuja kumbainisha Al-Azizul Hakim ndani ya Qur'an.
Naam. Naam. Al-Hakim. Allahu akbar.
Na sasa alikuwa hajajulikana.
Naam. Naam.
Changamoto ni nyingi na misikitini zinazungumzwa sana, lakini nani atayezitoa zile changamoto?
Naam. Sana. Naam. Ni Al-Aziz Al-Hakim.
Hazungumzwi. Al-Azizul Hakim wala msahau.
Wanamsahau.
Ndio.
Katika surati Zumar aya namba ya kwanza Allah Subhanahu wa ta'ala anasema tanzilul kitabi min Allah Al-Azizul Hakim.
La Azizul Hakim.
Unaona mambo hayo?
Oh.
La ilaha illa Allah Al-Azizul Hakim.
Ila Allah Azizul Hakim. Ndiyo.
Maka kitabu cha Allah uteremsho wake ni kwake Al-Azizul Hakim.
Alafu ile aya inayosema walau annama fil ardi min shajarin, hebu nisomee, aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'di sab'atun abhur ma nafidat kalimatu Allah inna Allah azizun.
Naam, aqlamun. Naam. Sab'at abhur ma nafidat kalimati inna Allaha azizun hakim. Allah akbar.
Nafikiri hapa Mwenyezi Mungu alitaka watu wabishi au wenye hofu au wasiotaka kumwelekea yeye waweze kuamini, kwa sababu miti yote ingelikuwa ni kalamu na bahari zote zikawa ni wino na zikaongezwa zingine, maneno ya Mwenyezi Mungu shengeisha.
Naam. Naam. Allah akbar. Naam. Allah akbar. Naam. Allah akbar.
Inna Allah azizun azizun hakim.
Yasingeisha. Azizun hakim. Naam.
Aya, tutafutie nyingine aya moja ya mwisho inshallah.
Tukimaliza aya ya mwisho ipo katika surati Ashura.
Ndio, ndio, ndio.
Surati Ashura aya namba ya 3. Kadhalika yuhi ilaika wa ila alladhina min qablik Allahu al-azizul hakim.
Ahul azizul hakim, mashaallah, sallallahu alayhi wasallam.
Anasomesha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hivyo subhanahu wa ta'ala atasema man yatawakkal ala Allah Fa inna Allaha azizun, ukimtegemea Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu ni mshindi asiyeshindwa, mwenye hikma, atakupa yote unayotaka.
Fa inna Allaha azizun hakim. Naam. Na chochote. Naam. Naam.
Kwa hivyo hata sisi tulipokuwa katika shida tulimwelekea la Azizul Hakim.
Allahu Akbar. Naam. Allah Akbar.
Ghafla tu tukaona katengeneza mambo yote na akatufanya katika line ya kuja kuwafundisha wengine ambao wakupata mitume na manabii wa kuwafundisha.
Naam. Naam. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Naam.
Na ilmu ya majina matukufu iko ndani ya kitabu.
Allah. Naam, ndani ya Qur'an.
Nafikiri ndani ya Qur'an, ndani ya kitabu. Nafikiri kitabu mnacho au kitabu nafikiri hawakijui.
Naam.
Kitabu ndio hichi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema al-asmaul husna fil Qur'anil Karim.
Naam. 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 Naam.
Al-asmaul husna fi al-Qur'anil Karim.
Naam.
Hichi kitabu nafikiri kitakuwa ndio kitabu cha kupendwa sana na watu katika Afrika.
Naam. Naam.